Ushawahi kufikiria iwapo wadudu kama nyuki ambao ni muhimu sana katika uzalishaji wa mimea watatokomea kabisa? Je, hali itakuwaje duniani iwapo hilo litatokea? Basi wanasayansi nchini Israel wamekuwa wakijiuliza swali hilo hilo na wamebuni mbinu ambayo huenda ikawa ya manufaa makubwa kwa wakulima nyakati hizi ambapo wadudu muhimu wa kusaidia kuchavusha mimea ili wapate mazao au matunda wanaelekea kutokomea. BMJ Muriithi ameandaa ripoti ifuatayo.
Kampuni moja ya Israeli itwayo Precision inayotumia teknolojia ya kisasa ya kilimo inasema kwamba ina uwezo wa kuchukua nafasi ya nyuki katika kufanya uchavushaji wa mimea, kwa Kiingereza artificial pollination. Kampuni hiyo imebuni kifaa ambacho kinatumika kutekeleza majukumu ambayo kwa kawaida yangekuwa ni ya wadudu. Badala ya kutegemea wadudu kama ambavyo imekuwa tangu jadi, wakulima walio na uwezo wa kununua au kukodi kifaa hichi wanaweza kuharakisha mchakato wa uchavushaji hata kama wadudu wamechelewa au wamekosa kufanya hivyo. Kwenye shamba hili la matunda kusini mwa Israeli, mkulima anatumia trekta iliyowekwa vifaa maalum ambavyo vinapuliza pollen, yani mbelewele, moja kwa moja kwa miti, kazi ambayo kwa kawaida hufanywa na wadudu kama nyuki au vipepeo. Kampuni hiyo inaeleza kwamba kwanza wanakusanya mbelewele kama tu wanavyofanya wadudu, na baadaye wanatumia mashine kupuliza mbelewele hizo kwa mimea, hatua ambayo ni muhimu mno katika uzalishaji wa mimea. Anasema wanatumia teknolojia itwayo Lidra ambayo pia hutumika kwa baadhi ya magari yasiyoendeshwa na dereva. Katika siku za karibuni, shirika la chakula duniani limekuwa likieleza wasiwasi wake baada ya ripoti mbalimbali kuonyesha kwamba katika maeneo mengi duniani kote nyuki wameanza kupungua au hata kutokomea, hali ambayo pia inawaletea wasiwasi mkubwa baadhi ya wakulima, kwa sababu tangu jadi wamekuwa wakitegemea wadudu kufanya uchavushaji wa mimea yao. Wataalamu wanaeleza kwamba hii inasababishwa kwa kiwango kikubwa na ukataji miti pamoja pia na kilimo kinachozidi viwango vilivyopendekezwa, dawa za kunyunyizia mimea na mabadiliko ya hali ya hewa kwa jumla. Sasa hii inaashiria hatari ya upungufu hata zaidi wa chakula, huku idadi ya watu duniani ikiendelea kuongezeka kwa kiwango cha kutia wasiwasi. Lakini sasa kutokana na ubunifu huu wa kiteknolojia, huenda kuna matumaini, kama anavyoeleza Ela Mran, mkurugenzi wa kampuni ya teknolojia ya kilimo iitwayo Precision.
We see a crisis in 15 years where we don't have enough insects in the world to actually do pollination.
Tunatabiri kwamba kutakuwa na mzozo miaka 15 ijayo ambapo hatutakuwa na wadudu wa kutosha duniani wa kufanya uchavushaji, na hii ina maana kwamba vitamin na matunda yatakuwa yamekwisha.
Licha ya maoni yanayokinzana, watafiti wana matumaini kwamba kifaa hiki kitawafikia wakulima wa kawaida katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na barani Afrika ambako wakulima wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mazao yamepungua kutokana na upungufu wa wadudu kama nyuki. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.